Mazuri yatekelezwa na Chama cha Mapinduzi. Ilani yetu imefanya kazi kubwa na imetekelezeka vizuri, lakini na mimi Mungu akipenda tutakuja kupita, tutasema na nini tutafanya. Niwahakikishie tutafanya mambo mazuri na makubwa, wala msiwe na mashaka. Leo sio siku ya kampeni. Kuna mtu mmoja nimemshangaa sana na mheshimu sana ndugu yangu, na wala sitaki kumficha. Ndugu Gwajima nilimsikia siku moja anasema, tena anamsema rais kwamba Samia, Rais Samia, umewakata wagombea wako au wabunge 27. Gwajima huyo anasema amewakata wabunge 27. Ngoma si yako, unaivalia nini kibwebwe? Chama kimefanya maamuzi. Hivi Gwajima leo unaona kwamba Samia amewakata wabunge 27, unasahau kipindi cha mwaka 2020 wamekatwa wabunge 76 na yeye hakushinda, alikatwa mtu akapewa yeye. Mbona kukataa pale? Akasema bwana, mimi ubunge usitaki, mpe yule. CCM oye! CCM oye! Sasa asimchezee rais wetu, asiwe na maneno ya kusema ya uongo. Kama angekuwa kweli mzalendo wa dhati, chama kilimkata mtu pale anaitwa ndugu Furaha Dominic, alikatwa pale akapewa Gwajima. Sasa ni kwa kweli mcha Mungu angesema hapana bwana, hii dhuluma hii mpeni mwenyewe. Mbona alipokea? CCM oye! Kuna mtu mmoja anapita anasema kwamba Mheshimiwa Rais Samia, Chama cha Mapinduzi haikufanya utaratibu, hatukumpata katika njia sahihi mgombea wetu wa urais. Huyu mtu mimi namshangaa sana. Utaratibu wa chama chetu umeanza wakati wa Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi amekwenda vipindi viwili, amekwenda kipindi cha kwanza na baadaye akaenda kipindi cha pili. Ni utaratibu wa kawaida. Amemaliza Mzee Mwinyi akaingia Mzee Mkapa, akaenda miaka 10, mitano ya kwanza akamaliza mitano mingine. Ni utaratibu wa kawaida. Amemaliza Mzee Mkapa akaingia Mzee Kikwete, akapiga miaka 5 na baada ya kumaliza akaingia kipindi cha pili. Miaka mingapi? Kuna ubishi hapo? Baada ya Mzee Kikwete kaingia Mzee Magufuli, kapiga miaka 5 na kingine kipindi cha pili akaendelea. Kuna shida hapo? Sasa leo vipi wanakaa wanahoji kwa nini Samia anaendelea kipindi kingine? Ni utaratibu wa chama chetu, miaka mitano mitano, ukimaliza una miaka 5 10, tumekubaliana.